Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika tafakari yetu. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, jimbo Katoliki la Bukoba. Wazo letu la leo, jitahidi. We kama ni mfanyabiashara, jitahidi. We kama ni mkulima, jitahidi. Kama unauza kwenye duka, jitahidi. Lakini wazo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi wa 24. Na alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa watazamaji, wazo letu la leo ni jitahidi. Jitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Tuna methali ya Kiswahili inayosema jitihada haiondoi kudra. Unajitahidi na unaomba Mungu akusaidie. Katika kutafuta kitu chochote unahitaji kujitahidi. Iwe unatafuta elimu, unatafuta mafanikio, unatafuta pesa, unatafuta utakatifu, lazima ujitahidi. Ndiyo maana mwanafunzi asipofikia viwango, mwalimu anamwandikia katika mtihani, jitahidi. Daktari akimpatia dawa mgonjwa anamwambia jitahidi kunywa dawa. Katika maisha lazima kujitahidi ili ufanikiwe. Tunapitia mlango mwembamba. Mlango mwembamba ni mlango wa kujitoa na kujitolea. Mlango mwembamba ni msalaba. Mlango mwembamba ni mateso yanayotupelekea kwenye faraja, ni dhiki inayotupeleka kwenye faraja. Katika maisha lazima kujitahidi. Katika kujitahidi kuna mambo manne. Jambo la kwanza ni kupania. Kupania ni kunuhia. Lazima upanie kufanikiwa, lazima upanie kuwa mtakatifu. Kama ni mkulima, lazima upanie kuwa na mavuno. Kama ni mfanyabiashara, lazima upanie kupata faida. Katika ulimwengu wa kiroho lazima kupania kuwa mtakatifu. Pania. Mtakatifu Inyasi wa Loyola alipopigana vitani akaumizwa mguu, akalazwa hospitali, akapata bahati nzuri akaweza kusoma maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na kitabu cha maisha ya watakatifu. Baada ya kusoma maisha ya watakatifu walivyoishi kiadilifu na kujitahidi kufanikiwa, alisema if they why not me, kama wao wameweza nami naweza. Akaamka, ndoto yake akaifanyia kazi, akaanzisha shirika la Majesuiti, anaitwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Alipania akafanikiwa. Jitahidi, pania, nuia, nuia kuwa mtakatifu, nuia kufanikiwa. Siku moja nilikutana na msichana mmoja, nikamuuliza jina lako nani? Akaniambia mimi naitwa Margaret, mtakatifu mtarajiwa. Ina maana alikuwa amepania kuwa mtakatifu. Lakini jambo la pili ni kujaribu sana sana sana. Ili kujitahidi lazima kujaribu sana. Jaribu kupenda sana, jaribu kusamehe sana, jaribu kusali sana. Tatu, kujitahidi ni kupambana. Katika maisha na katika ulimwengu wa kiroho kuna mapambano. Lazima upambane. Unapambana dhidi ya vipingamizi, unapambana dhidi ya maneno ya kukatisha tamaa, unapambana dhidi ya matusi. Mtakatifu Thomas wa Aquinas alikuwa mkimya sana, na wanafunzi wengine wakamuita ng'ombe bubu. Alikuwa mkimya darasa, lakini siku moja akaulizwa swali na mwalimu wao Albert Mkuu, alijibu vizuri sana. Wanafunzi wakaanza kusema kumbe ng'ombe bubu anaweza akaongea. Albert Mkuu akasema ataongea sana, na kweli alijitahidi, akaandika vitabu 60. Ni mwalimu katika kanisa Katoliki, aliandika, akajitahidi, akapambana. Lakini nne, kujitahidi ni kuhangaika. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 10. Tunahangaika, tunataabika na tunajitahidi. Tunataabika na tunajitahidi. Ina maana katika maisha lazima kuhangaika, Lazima kujitahidi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ikengya, aliulizwa kwa nini Ikengya umekawia machinjioni? Akasema nitashukuru nitakapofunga. Ina maana katika maisha lazima kukawia, lazima kuhangaika. Utashukuru utakapofunga neema, utashukuru utakapofanikiwa, utashukuru utakapokuwa mtakatifu. Naomba tujitahidi kupitia mlango mwembamba, sio mlango wa anasa, sio mlango wa michezo wa kuhangaika kucheza cheza tu. Ni mlango, hata mchezaji anapitia mlango mwembamba, anajiandaa ili ashinde, afanye masiala, afanye mchezo. Lazima tupitie mlango mwembamba. Na ufunguo wa mwisho wa mlango wa mafanikio ni kujitahidi. Na katika kujitahidi kuna kupania. Katika kujitahidi kuna kujaribu sana. Katika kujitahidi kuna kupambana. Katika kujitahidi kuna kuhangaika, kuna kutaabika. Msikilizaji, na kuomba sana mtazamaji, jitahidi ili ufanikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.